Oya, mambo vipi? Karibu sana kwenye East Africa TV. Kwenye screen yako sasa hivi tuko na Toto Badi Marioo na ana dude lake jipya wo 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 lina bang sana huko mjini YouTube. Huyu bwana ndo msanii wa kwanza kibongo bongo kupiga ile ya mapiano kali sana. Kwa tusifike huko mbali. Nataka nijue Toto Badi ilitokana na nini jina Toto Badi?
Ubadibadi tu, ubaya ubaya tu kwenye kazi nini. Kuna siku kuna mtu, kuna sauti isikika akasema, bwana Toto Baya hili. Ndio ikaanzia huko. Kweli kwa ilianza Toto Baya, kaja Toto Badi, sasa hivi King Badi. Yeah. King Badi, yeah.
Nakubali, nipe feedback ya wo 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 tangu ulivyoiachia mzee kwenye TV station, radio na digital platform zote kwa ujumla.
Wawe nashukuru Mungu nafanya vizuri, nafanya poa sana kwa sababu kwanza ni sound ya tofauti. Unajua mara nyingi wabongo wamezoea sound ambazo wamezizoea ndio huwa wanazipokeaga kwa mashiko, lakini hii sound tofauti, na sio mara moja mara mbili mimi kufanya hivi. Mara nyingi nafikiri kwa sababu pia ashazoea kwamba sasa huyu bwana atabiriki, so vyovyote atakapokuja kama katuta kitu kizuri tunapita nacho inshallah. So wamepita nacho vizuri na wamesupport toka hivyo, toka audio mapokezi makubwa, video leo ndo imebust. Yeah.
Kuna huu upepo sasa hivi wa training sana za YouTube, mtu anampima huyu ndo msanii mkubwa bwana, huyu bwana ngoma yake fanya vizuri, huyu sasa hivi ndo mkubwa Tanzania. Marioo ushaburuza sana training za namba 1 kwenye Mama Amina na vitu kama hivyo. Unaizungumziaje hii training hii?
Kuhusu training sio muziki, kwa sababu unaweza ukafanya chochote sasa hivi hapa, hata ukakata gogo hapa ukatrend. Kwa hiyo trend ni kitu chochote ambacho kinaweza tu kikatrend dakika yote, kwa sababu YouTube imewekwa na trending pia zimetengenezwa, zimesetiwa kama kuna kitu kikiangaliwa sana, kiwe kizuri, kiwe kibaya, kiwe hakina maadili, kiwe hakitakiwi, yani kikiangaliwa tu kinakuwa kina trend. So kuhusu trend mimi sijali sana, hata kama nyimbo zangu zina trend zinafika kwenye namba za juu kabisa, lakini mimi ninachozingatia ni kutengeneza muziki mzuri na muziki wafikie watu mtaani. That's why ukipita mtaani kwenye nyumba 10 lazima usikie 8 kuna muziki wa Marioo unapigwa. Nyumba moja ndio utasikia kwa mbali, au nyumba nyingine, nyumba ya pili. Lakini mimi picha yangu au picha ninayoipenda mimi ni ile ya mtaa. Nikiona naulizia mtaani, bwana vipi huko? Yaani mimi nauliziaga mtaani vipi huko? Na kakaangu anaitwa Kasim. Ya yuko Temeke huko, nampigia simu, bwana Chim vipi? Ah, ananiambia mdogo wangu hatari. Na kakaangu mwingine si yupo wapi huko, nampigia simu, bwana vipi huko? Na yes sawa. Huko mambo ya YouTube kutrend na nini vitu vya kawaida. Yeah.
Kwenye status huko ulitrend sana mzee baba, unasema ili ujue utamu wa mapenzi na maumivu ya mapenzi, ukiumizwa jaribu tu kumsikiliza Marioo. Ina maana ngoma zako zinasikizwa sana kwa watu ambao wapo kwenye furaha sana kwenye mapenzi na watu walioumizwa sana kwenye mapenzi. Sio unaitafsiri vipi hii mzee?
Unajua mimi toka na toa ngoma yangu ya kwanza nilikuwa na focus sana kwenye kuangalia maisha ya watu. Na mara ya kwanza nilijaribu kuwaza nikasema mimi watu wananijua kama mwandishi, na nilifanya hivyo kwa sababu ya kutafuta hiko kijina ambacho watu wakawa wananijulia nacho. Then baadaye nikafikiria nitengeneze idea gani ambayo itaenda kugusa watu wengi. Nikasema nyimbo za mapenzi ndio nyimbo ambazo watu wanazipenda sana. That's why ukiimba nyimbo mapenzi vizuri, yani ukafata vizuri idea yako ikakaa kwenye maana nzuri, mapenzi mazuri au sio kuumizwa, lazima hit. Kwa hiyo mimi ni kama kuchanganya uhalisia mapenzi na maisha, ikatoka Dawa Kugumu. So kuanzia hapo nikawa najua nini nifanye kwa ajili ya watu wangu. That's why nimeweza kuwa naimba nyimbo kama For You, ni nyimbo ambayo yani unaweza kuhisi kabisa ni jamaa yuko so in love. Lakini nyimbo kama Inatosha, unaweza jamaa kaumizwa. So mara nyingi napenda kuimba nyimbo ambazo zinaenda kugusa hisia za watu. Lakini kwa sababu siku hizi tumekuwa tunakuwa lazima tunabadilisha na sound mara moja moja, tunatengeneza vitu fulani vya international sound fulani. Sasa imetokea kama Mama Amina, kama hii wow na vitu kama hizo. Yeah.
Wakati tunaachia Mama Amina ilikuwa sound mpya sana kwa kipindi kile, ili bang sana mpaka sasa bado ina bang kwenye club na vitu kama hivyo. Kwa kuna training nyingi sana pia za wasanii wengine kufanya muziki ule wa amapiano. Nataka nijue kwa kuachia nyayo zako zile watu wengine wamefuata, unajionaje Marioo?
Mimi siku zote najionaga tu mbadi yani. That's why badi badi, yeah. Kwa hivyo mara nyingi mimi siwezi kusema mimi master au labda mimi ndo sijui mwanzilishi wa mapiano bongo, no. Mimi nilihisi tu ni sound nzuri, nikasema hapa nikipata hii sound yao nikitia na kindengereko Kuna jambo litatoka na litakuwa kubwa, na ndio kilichotokea. Na mara kwa mara mimi ndio huwa vitu nafanya hivyo. Na hata ukijaribu kufuatilia muziki yangu au nyimbo zangu, ni nyimbo ambazo ziko tofauti tofauti. Sijui hapa sijui Chibonge, sijui waue, sijui wao, yani ni sound tofauti tofauti. So hata kwenye sound ya mapiano pia nilihisi kuna kitu naweza kufanya. That's why nikafanya. So mimi na feel proud kuona kwamba nimeweza kufanya kitu, watu wameona tunaweza kutumia sound ile pia na sisi tukaimba Kiswahili, tukapata pia kama amapiano fulani kama ina ubongo flava ndani yake. So ni kitu kizuri, mimi sidhani kama kuna no more joke.
Okay. Ipi ya mapiano kali ukitoa yako Mama Amina, wakina Harmonize ameachia hapa mapiano anajiita Teacher, Diamond ameachia hapa, Damian Soul pia na ameachia. Ipi ya mapiano kali ukiachilia mbali ya Mama Amina?
Zipo nyingi kali, lakini binafsi mimi, unajua mimi binadamu, na tofauti na mimi kuwa naimba, lakini pia mimi shabiki wa muziki mzuri. Kwa hiyo amapiano zote nzuri, lakini mimi naipenda zaidi ile ya Damian. Yes.
Kali kuliko.
Sasa sijui ni kama ni kali kuliko, lakini binafsi mimi naipenda yenyewe, lakini na nyingine zote kali ambao ameimba Harmonize zote kaimba vizuri, ameimba Simba zote kaimba vizuri, na sijui kina wao zote ameimba vizuri, lakini mimi favorite yangu ni Amsha Mapo.